Wewe mwenyewe unajua Yanga tutaenda kufanya nini. Kama tulivyo qualify dhidi ya Belouizdad, ndio tutavyo qualify msimu huu kwenye kundi namba A la CAF Champions League. Yanga hii haiwezi kumuogopa mpinzani yoyote. Yanga hii tulikuwa tunateseka hapa katikati. Nadhani pia kocha wa Yanga anahitaji kupewa maua yake, kocha Ramovic. Wako watu wengi walishamtabiria hapa hana mbinu kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya El Hilal. Just assume leo kipindi cha kwanza tu ushakubali kocha ni tactical genius. Kocha ametumia tactic kubwa sana kushinda mchezo wa leo. Kwa kwangu mimi man of the match ni kocha Ramovic. Clement amecheza vizuri, Pacome amecheza vizuri, everybody amecheza vizuri, timu imepata matokeo. Ndio maana umeona mpira ulipotamatika wachezaji wote wamelala kwenye uwanja, inaonyesha ni mechi ambayo walikuwa wanaitaka. Na matokeo yamejibu. Tunasubiri mchezo wa Al Hilal Omdurman wa away, then kabla ya kuja kumaliza na mchezo wa mwisho hapa dhidi ya Alger. Sasa hao Alger nadhani watapigwa kuliko Belouizdad. Kuna chuma tano zinakuja kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi A. Alger kama tutamfunga El Hilal, Alger atafungwa nyingi. Unajua kuna kufunga mpinzani na kwenda hatua inayofuata na kuna kumsulubisha mpinzani. Nadhani MC Alger atasulubishwa. Aombee sana hiyo mechi ya Yanga na El Hilal Omdurman, chochote kitu kitokee. Mbali na hapo, Yanga tukishinda tunakuja kumdhoofisha. Hii ndio Yanga ndugu yangu. Narudia tena, kama kuna mchambuzi yoyote nchi hii ashai kumfananisha Khalid Aucho na viungo wa kuokota okota, aje public atuombe msamaha. Aucho hakuna kiungo Tanzania. Alishaanza kufananishwa na Taddeo Lwanga akashindwa, akaja Sadio Kanouté Putini akashindwa. Sasa katika kiungo ambaye amemshindwa Aucho na amemkimbia mapema katikati mwa ligi ni huyu Debora Fernandes Mavambo. Mashabiki tu wa timu yake washaanza kumkataa. Kwa hiyo Aucho haruhusiwi kufananishwa na mtu yoyote. Azam washamfananisha Mtashingwa na Aucho wakashindwa. Walishamfananisha yule nani Akaminko wakashindwa. Mimi nadhani kwangu leo ukimtoa Ramovic, mchezaji aliyonifurahisha zaidi kiwanjani ni daktari wa mpira Dr. Khalid Aucho. Amecheza vizuri, kuna pasi moja ameitoa kama Iniesta. Oya, Aucho ni kiungo wa dunia nyingine kabisa ndugu yangu.